It's no secret, siku hizi bana, kila mtu huwa ana struggle na mambo ya uzito, iwe ni kuongeza uzito, iwe ni kupunguza uzito. Hicho kimekuwa ni kitu ambacho watu wengi sana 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 wana struggle nacho, na kama tunavyojua hapa Wabongo bana, sisi ni vibonge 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 aswa aswa aswa. Kwa hiyo watu wengi wana struggle sana na kitu cha kupunguza uzito, na leo tuko hapa na expert ambaye anajishughulisha sana na masuala ya mazoezi. Atatusaidia na tutaongea naye kuhusu njia sahihi ya kutumia ukitaka kupungua uzito, either ni mwili wote au ukitaka kupunguza specific areas za mwili wako. So karibuni sana muweze kujifunza jinsi ya kufanya hivi vitu kisasa zaidi. So wapenzi, huyu ndo expert ambaye tuko naye hapa leo, anaitwa Eric Picson.
Yep.
Karibu sana Eric.
Asante sana.
Eric, wewe unaonaje ukiwa mnene kidogo zaidi ya hapo?
Kuwa mnene ni kazi, lakini pia vile vile kupunguza uzito uliozidi ni kazi. Na ukiona mtu amefika hatua kwamba amepungua, labda let's say mtu alikuwa na kilo 100 akashuka mpaka 80, basi kuna jitihada imefanyika pale katikati iliyomfanya huyo mtu aweze kuwa hivyo tofauti, kwamba alikuwa mnene sasa amepungua. Na kuna njia mbalimbali ambazo mtu anaweza akatumia kupungua. Hasa sisi ambao tunafanya sana mazoezi, unakuta mtu atasuggest kwamba mimi nataka niende gym nitapungua, lakini ukija hapa MIELA unakutana na vitu tofauti. Umeona? Kwa hiyo pia vile vile lazima uwe na patience, ule uvumilivu kwamba nataka nipungue uzito, kwa hiyo inatakiwa upungue taratibu, sawa eh? Na pia vile vile uwe na uvumilivu. Bila kuwa na uvumilivu huwezi ukapata chochote kile. Ndio ile mtu anaenda mazoezini leo anakwambia kwamba kumbe ukienda mazoezini gym hakuna matokeo yoyote, lakini akija hapa MIELA mnapunguza specific parts. Mtu amekuja na kitambi kikubwa hapa, chap chap, atafanyia huduma yenu, anaondoka, hana nini? Hana kitambi. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukichukua hatua ya mazoezi, basi kuwa motivated nayo, sawa eh? Ukija hapa pia vile vile fuata maelekezo yale ambayo yanatakiwa yawe. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa kuhusiana na kupungua uzito.
Kama mlivyosikia wapenzi, hapa MIELA huwa tunapunguza specific area, yani tunapunguza sehemu na sehemu ya mwili wako, sio mwili mzima. Ukitaka labda kupunguza tumbo peke yake, ukitaka kupunguza mikono peke yake, tuna mashine za kisasa ambazo huwa zinasaidia kwa ajili ya kupunguza sehemu moja moja za mwili wako. So kama wewe unataka labda kupungua mgongo, una nyama zembe ukisimama zinakuwa kama zinajiroll chini ya brazia, au ukisimama tu unaona kama nyama zinashuka kwa nyuma, hiyo tunaweza kufanya huduma hapa MIELA. Na pia kama mtu anataka kupunguza mikono na mikono mikubwa, unataka kupunguza kwa haraka, ni huduma pia ambayo tunaweza kukufanyia hapa MIELA. Na pia kwa mtu ambaye anataka kupungua tumbo, anaweza pia kufanya huduma hiyo hapa MIELA. Na wateja wengi sana ambao mnakuja hapa MIELA huwa mnatuuliza kama kweli hizi procedure huwa zinafanya kazi. Yaani mimi mtu anakuja hapa mnene. Unajua mtu mwingine saa nyingine anakuja hapa ofisini mnene sana.
Yeah.
Mtu ana kilo 100, kilo 120, anakuja anasema anataka kupunguza tumbo.
Yeah.
Namwambia kabisa kwamba huduma hii ukifanya hauwezi ukapata result ambazo unazitarajia wewe.
Yes.
Ni vizuri akifanya huduma hii pia a incorporate na vitu vingine ili aweze kupungua kilo in general.
Na ukizungumzia kwa upande wa kupungua kilo, kuna jitihada nyingi sana. Leo tunazungumzia weight loss. Next time tutazungumzia weight gain. So, mtu inatakiwa afanye jitihada gani kwenye kupungua kilo? Okay, amefika hapa akapata huduma. Na maintain vipi? Nafanya kipi kingine? Nimeshindwa kupunguza labda nyama zangu za sehemu fulani, nifanye nini? Kuna supplements watu wana take. I thought pia mnazo.
Ndiyo, tunazo supplement kwa ajili ya kupunguza uzito general.
Yes. Ehe. Yep. Kwa hiyo mteja akija hapa hakosi kitu, haondoki bure, right?
Haondoki bure.
Okay, kuna supplements. Mtu atasema labda nifanye mazoezi, si ndio eh? Ukicombine vitu vyote hivyo, just give me 1 month. Alafu then you will say baadaye kwamba okay, kumbe nilipata matokeo mazuri kwa sababu nilikuwa na uvumilivu, alafu nilienda ni sehemu sahihi kufanya kitu ambacho nilikuwa nafanyaje nakitaka.
Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo tutaenda mwanzo tena kule, tutarudi kwamba jitihada ambayo unaichukua wewe katika kuamini kwako kwamba hiki hapa kitu kitanisaidia, basi ndicho ambacho pia kitakusaidia katika kupata matokeo yako chanya.
Na pia watu wengi sana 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 jamani, tunajisahau kwenye kitu kinaitwa discipline.
Yes.
Usipokuwa na discipline kwenye kitu chochote, hata leo useme unaanza kama ni biashara, useme unaanza kufuga nywele, useme unaanza kutunza ngozi, useme unaanza labda kufanya kitu chochote kile unachotaka kufanya ambacho ni goal yako, ila usipokuwa na discipline hautafika popote.
Yep.
Kwa hiyo hata kwenye hizi huduma ambazo tunafanya wapenzi, ukishapewa maelekezo kwamba wewe Unataka kupunguza tumbo. Tuongelee sasa mtu ambaye anataka kupunguza tumbo lakini pia ana uzito mkubwa.
Yeah.
Kama unataka kupunguza tumbo lakini pia una uzito mkubwa, ukaambiwa kwamba unaweza ukafanya huduma ikakusaidia kupunguza mafuta ya tumboni, lakini utahitaji kufanya na vitu vingine ili uweze kupunguza uzito, basi ujitahidi uweze kufanya hivyo ili unapofanya huduma na uweze kupata matokeo mazuri kabisa.
Kwa mfano, mimi ndo mteja, nahitaji kupata huduma hapa MIELA ya kupunguza tumbo au ya kupunguza mikono au mgongo, pia mapaja, I thought mnapunguza, right? Okay, natakiwa niwe na vigezo gani mpaka kupata huduma kama hiyo?
So cha kwanza kabisa, ukifika hapa ofisini tutakupatia form kama hii.
Yep.
Tuna form kama hii hapa wapenzi, ambayo unaijaza ili tuweze kufahamu kama una shida fulani fulani za kiafya, kwa sababu hii huduma kwa mtu fulani ambaye ana shida mojawapo kati ya hizi ambazo tumezitaja hapa, atakuwa hawezi kufanya huduma. Kwa mfano, mtu mwenye saratani au ana historia yoyote ya saratani, na pia mtu mwenye kipandikizi cha chuma au pacemaker sehemu yoyote ya mwili wake, hatuwezi kufanya huduma hii ya cavitation mpaka pale atakapokitoa kipandikizi hicho cha chuma. Na pia special group, jamani, kuna watu wanaitwa Mama K. Mama K, Mama K kaa nyumbani. Mama K kaa nyumbani kwanza, jifungue, maliza ndo uje kufanya huduma. Unajua Mama K bana ni special group, wengine chochote kile.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo Mama K pia ukiwa una ujauzito hatuwezi tukafanya huduma. Na pia katika kufanya huduma hii mtu anatakiwa kuna vitu aelewe, sawa?
Yeah.
Kwamba tukimaliza kufanya huduma pale ni vizuri, huwa tunashauri kama mtu unaweza kufanya mazoezi. Unajua kuna mtu mwingine hawezi hata kutembea hapa mpaka pale. Kama wewe unaona wewe you can walk, unaweza kutembea hapa mpaka pale, kukimbia, kunini, ni vizuri ukifanya hivyo baada ya kufanya huduma, kwa sababu huduma hii tunayofanya ya cavitation inatoa mafuta kupitia lymphatic drainage.
Yeah.
Na lymphatic drainage ili hiyo inafanya kazi vizuri, ni vizuri mtu akiwa anatoka jasho mara kwa mara au anakojoa mara kwa mara.
Okay.
Kwa hiyo mazoezi pia huwa tuna suggest na ni mazuri sana kama mtu anataka kupata good result kutokana na huduma ambayo tunafanya.
Okay. Kwa hiyo ni kitu mojawapo ambayo natakiwa nizingatie sana kabla sijaja.
Kabla hujaja.
Nimefika hapa nataka nipate huduma sasa.
So sasa nimeshakuuliza maswali yote haya na umeshaniambia kwamba mimi sina shida yoyote kati ya hizo. Tumekubaliana kwamba tunaweza kufanya huduma. So cha kwanza kabisa utatakiwa uwe ujala chakula at least masaa 2 kabla ya kufanya huduma, na pia usiwe umekunywa kilevi chochote at least 24 hours kabla na baada ya kufanya huduma, kwa sababu kilevi pia kinaweza kikafanya, I mean, mwili wako usipokee ile huduma jinsi ambavyo tunataka ipokee. Okay? Kwa hiyo tuna suggest mtu asiwe amekunywa kilevi au na pia awe ajala chakula kwa masaa 2. Na pia kabla ya kufanya huduma, kama nilivyoambia wapenzi, hii inafanya kazi kupitia lymphatic drainage.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa mwili wako uwe hydrated, yani uwe umekunywa maji ya kutosha. Kwa hiyo kabla ya kufanya huduma unatakiwa unywe maji karibia lita 2 ili tuweze kufanya huduma vizuri. Kama nilivyowaambia wapenzi, huduma hii inaitwa ultrasonic cavitation. Na ultrasonic inamaanisha ultrasound. Ultrasound inaendana na maji wapenzi. Kwa hiyo bila maji tutakuwa tufanye kazi yoyote. So cha kwanza kabisa utakunywa maji kabla ya huduma, na pia baada ya huduma watu tuna suggest mtu aendelee kunywa maji at least kwa masaa 48 baada ya huduma, ili iweze kufanya yale mafuta tuliyoyachoma yaweze kuflash katika mwili wake na aweze kuwa safi na aweze kuona zile inches ambazo tumezikusudia kupungua zimeweza kupungua vizuri kabisa.
Kwa sisi wenye njaa kali sana, umeniambia nisile masaa mawili kabla. Nikimaliza hapo naweza nikala alafu nikaendelea na mambo mengine
Yes, unakula lakini sasa not immediately after the session.
immediately after session.
Come on. So, kwani jamani ukifunga, yani ndio maana watu mnakuwa mabonge. Wewe umeshaanza journey yako ya kupungua.
Yeah.
So ndo hapo unapokuja kusema kwenye mambo ya discipline kwamba ukipewa maelekezo jitahidi uweze kuyafuata, maana hamna kitu kirahisi.
Yeah. Yeah.
Hamna kitu kirahisi. Ukishaamua kwamba mimi hapa nataka nianze sasa safari yangu ya kupungua tumbo, ukishapewa maelekezo fulani, ingekuwa marahisi kila mtu angekuwa hana tumbo, si ndio?
Yeah.
Ila kwa sababu ni magumu, kuna wengine wanaweza, kuna wengine hawawezi. Ila kwa sababu wameshaamua, kikwambia usile, usile, ili uweze kupata matokeo mazuri. Tunaruhusu kula mtu baada kama lisali moja baada ya huduma, na pia wakati unakula ujitahidi ule chakula ambacho ni chepesi. So unakula heavy meal, unamaliza kuenda kula wali maharage wa kiporo na
Yeah.
unakula vitu vingi, no. Au unatoka kuenda kupiga kuku aliyokaangwa, no. Okay, so unajitahidi pia unakuwa unakula vyakula ambavyo ni vyepesi ili uweze kupata matokeo mazuri.
After kupata results, nadhani diet ina matter.
Yeah, diet ina matter kwa sababu sisi tukifanya huduma ina maana mimi nitamaliza mafuta ambayo yapo currently uliokuja nayo. Umekuja labda na inches 40 za tumbo, mimi naweza labda kupunguza mpaka inches zikafika 35 au zikafika 30, lakini nikishamaliza kazi yangu inabaki kazi kwako.
Yeah. Okay.
Kazi kwako wewe kuzifanya zile inches zisirudi. Kwa sababu nikija kukutana na wewe Eric, nimekutana na wewe baada ya mwezi umekuwa bonge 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 bonge. Obviously zile inches ambazo tumezipunguza zitakuwa zimeanza kurudi. Kwa hiyo zikianza kurudi utakuja tena, sio mbaya. Yes, lakini tuna suggest mtu akishamaliza huduma, maana mafuta tunayotoa sisi ni yanatoka permanently.
Okay.
Ni huduma ni permanent, maana hilo ni swali kubwa kubwa. Nikifanya hiyo tumbo huduma ni permanent? Yes, huduma ni permanent. Yaani ukifanya tumbo kutoa, tunatoa mafuta yanakufa permanently, lakini kazi kwako kufanya yasirudi. Kwa sababu yale yatakuwa kuwa yamerudi yatakuwa ni mapya, sio yale ambayo yalikuwepo mara ya kwanza wakati tunafanya huduma.
Okay. Okay guys, kwa hiyo kama wewe unahitaji kupungua either specific part au mwili mzima, basi jitahidi sana. Tumbo lako kubwa sana, MIELA ipo kwa ajili yako. Una mikono mikubwa, inches za kutosha, MIELA ipo kwa ajili yako. Wewe hapo mapaja yako ni manene sana, hauenjoy kabisa, MIELA ipo kwa ajili yako. Lakini pia vile vile zingatia sana mlo, yani diet ni kitu cha msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kile ambacho una take inside your body ndio kitu ambacho pia kina define matokeo yako ya baadaye. Kwa hiyo zingatia hivyo vitu. Kuja MIELA, punguza tumbo, zingatia diet yako ili pia weight loss yako challenge iwe nzuri kabisa kutokana na jinsi ambavyo umechagua goli yako wewe. Na hivyo unataka kwenda sama labda kuenjoy maisha huko Dubai, basi zingatia mambo kama hayo hapo. Asante sana, mimi nadhani hapa tumemaliza. Next time tutakuja na weight gain.
So wapenzi, karibuni sana MIELA. Kwa yote ambaye atahitaji kufika katika ofisi yetu ukapata ushauri, ukajipatia huduma pia, tunapatikana Kinondoni, Dar es Salaam. Namba zetu za simu ni hizo hapo ambazo unaziona kwenye screen yako. Kama kawaida, unaweza kupiga simu, unaweza kutuma SMS, WhatsApp. Karibuni sana. See you guys on the next video.